Kikubwa zaidi kwamba tufanye mazoezi na tuzidishe nidhamu. Ila shukrani kubwa sana kwa nyinyi waandishi wa habari, mmeweza kufanikisha hili, manake bila nyinyi tusingejulikana au tusingesikika, pambano lisingeonekana. Mchezo ulikuwa mzuri wa Twaha Kiduku na Dulla Mbabe.
Brother, ni muda kidogo hatujazungumza na tumekutana kwenye fight ya Dulla Mbabe na Twaha Kiduku. Mara ya pili Twaha anatoka na ushindi mbele ya Dulla Mbabe. Kipi kwanza kama bondia unaweza ukakizungumza by technical?
Nikizungumza kuanzia raundi ya kwanza, kwa sababu nilikuwa ni mmoja wa wachambuzi, nimeangalia pambano kwa umakini kabisa. Dulla Mbabe alikuwa na uhakika alipompiga ile punch Twaha Kiduku kwenda chini, kweli kila mtu ameona Twaha Kiduku alikuwa amepotea kabisa, alikuwa sio kama Twaha Kiduku yule. Lakini raundi ilivyokwisha, ilivyoingia raundi ya pili, Dulla alijua sasa hivi akwenda kumaliza kazi. Raundi ya pili ilivyoisha, ya tatu akapigana, ya nne Dulla akapotea. Kwa hiyo kitendo cha kupotea, Dulla akatoka kabisa kwenye mchezo.
Huku kupotea kumesababishwa na nini?
Huku kupotea kumesababisha kwa sababu alikuwa na uhakika alipompiga punch. Lakini alivyoona Kiduku amebadilika, yeye akatoka kabisa kwenye mchezo, akawa hataki tena kupigana. Alafu kingine, mimi kwa sababu nipo kwenye boxing na kila siku nafanya mazoezi, Dulla alikuwa wiki, amefanya sana mazoezi na kupoteza power. Kwa sababu kama angekuwa kweli Dulla ana nguvu zile kama za pambano lililopita, mimi nilikuwa na uhakika raundi ya pili kutokana na jinsi Twaha alivyorudi asingeweza kumaliza mchezo. Ila alishindwa kufanya finishing kutokana na Dulla alikosa punch. Lakini niwapongeze, mchezo ulikuwa mzuri. Watanzania wote waliopitia kuangalia live wameenjoy.
Mfaume, umesema Dulla alikuwa dhaifu maana ya wiki na kutokana na alivyotrain kwa mantiki hiyo alinoki kutokana na mazoezi aliyofanya au kukamia kulizidi kutokana na namna ya mpinzani wake alivyokuwa akicheza naye?
Naam. Dulla sio bondia kusema bondia wa kumbeza. Dulla ni bondia mkubwa, amecheza mapambano mengi na ameshinda mengine nje na hapa ndani. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uzoefu wa hali ya juu. Sio kwamba eti kuona mpinzani wake na magharibi hapana, ila kutokana na ufanyaji wake wa mazoezi amepitiliza na ndio maana amekosa punch.
Shukran.
Shukrani sana bro.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.